Taarifa hiyo. Na sasa tuzamia hili ambapo umaskini na gharama kubwa za kesi imewazuia wengi wa wakazi wa magharibi ya Kenya kupata haki. Kundi la mwanasheria linasema chama cha wanasheria wa magharibi ya Kenya walisema wakazi wengi eneo hilo ni maskini na wanashindwa kufuata haki kutokana na ada kubwa za kisheria. Mwenyekiti wa chama hicho John Oscar Juma amesema hali hiyo imewalazimu kuanzisha kambi za bure za kisheria na shughuli za uwajibikaji wa jamii ili kusaidia idadi ya watu wanaotoka familia maskini.
We have been able to bring a handsome number of books in the readership category for our young students in this school, so that they are able to benefit from the contents of those books in their learning.
Together with partnership through the court, we believe that we'll be able to roll justice to several parts of this county because, as you know, we only have one court in the region. But we have been speaking to the judiciary, and I believe in partnership with the Judicial Service Commission, we should be able to have courts in the sub-county like Kiminini, where we are the other day, also Cherangani and Eleves, because we have people coming from distant places to seek justice.
I would encourage most of us to actually come and seek this free legal advice and aid. Legal services are naturally very expensive. So when you get an organization like this one coming here for free, please take advantage of this very good gesture.
We know that we are all born and raised in Western Kenya, but we have gone out there to eke a living, and we think that it's appropriate that whereas we are working out there, we be able to come back to the community back home and give service to the community and our people who are here.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.